Ni leo kukutanisha wadau wa mahakama. Wadau hawa ni muhimu sana. Nikumbusha mwaka 2016 nilifanya ziara katika mkoa wa Dar es Salaam almaarufu kwa jina la Dar Mpya. Katika ziara hiyo, kila tulipokwenda tulisikia malalamiko, na moja eneo lililoongoza kwa malalamiko ilikuwa ni migogoro ya ardhi, yakafuata mambo ya biashara, yakafuata mambo mengine na mengine. Lakini kwa ziara nzima nikaja kubaini changamoto kubwa tulionayo ni kutokufahamu sheria. Wako wananchi hawajui sheria, na kwa kitendo cha kutokujua sheria wamejikuta wamepoteza haki zao, aidha kwa kutapeliwa na watu wanaojua sheria, ama kwa kutokufaili vizuri kesi zao, ama kwa kuchelewa wanapopata hukumu kukata rufaa. Jambo ambalo lilipelekea kuwatafuta vijana waliomaliza School of Law na kuwaomba wajitolee ili tupate nafasi ya kutoa elimu. Na nakumbuka nilimwalika waziri wetu wa Sheria na Katiba kipindi kile kwa Dr. Harrison Mwakyembe na katibu mkuu akiwa Profesa Mchome. Na matokeo yake, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi kanda yetu ya Dar es Salaam, ni kwamba tumepata ushindi mkubwa. Moja, kesi zilizokuwepo mahakamani tuliwawezesha wananchi hawa kuwapata mawakili kutoka kwenye NGO ambazo zimekubali kujitolea, kutoka kwa mawakili binafsi na law firm, na hatimaye zaidi ya kesi 28 wananchi walipata haki kupitia mamlaka ya mahakama. Ndani yake zikiwemo kesi za wananchi ambao walishabomolewa mpaka na nyumba zao, wakanyang'anywa na viwanja vyao. Lakini kwa sababu hiyo tuliona haki ikitendeka. Zaidi ya wananchi 200,000 walileta malalamiko yao ofisini, na tukafanya uchambuzi wa kujua yapi ya kiutawala na yapi ambayo yako mahakamani. Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana msajili wa mahakama katika ngazi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa namna alivyoshirikiana na ofisi yetu na hatimaye kuwawezesha wananchi ambao mambo yao yalikuwa mahakamani kupata msaada na kujua taratibu zipi zichukuliwe ili waweze kupata haki yao. Kwa leo ninapofika siku ya leo ya kuona kwamba tunayo ofisi ya DPP, tunayo ofisi ya Solicitor General, tunayo ofisi ya magereza, tunayo ofisi ya polisi kupitia dawati la jinsia na watoto, tunao ofisi mbalimbali mkiwepo na nyinyi watu wa mahakama, mmekaa sehemu moja kumsubiri mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mwenye tatizo lolote lile afike kwenye kiwanja cha Mnazi Mmoja kwa siku 5 mumhudumie. Ni jambo la faraja kubwa sana kwangu na kwa wapenda haki wote walioko Tanzania na duniani kote. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Na kwa sababu hiyo, naomba kutumia fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuichangamkia fursa hii ya kwamba wakati wa manunguniko na malalamiko umekwisha. Wakati huu ni wa kuchukua hatua chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli na chini ya jaji wetu mkuu ameweka mifumo kuhakikisha kwamba kila mwananchi anasikilizwa bila kujali rangi, dini, chama wala uwezo wa kipato cha fedha. Na leo Mnazi Mmoja inatumika kama siku ya kuanza kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata haki.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika wiki ya sheria, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau wake wamejipanga kutoa elimu kwa siku 5 mfululizo katika viwanja hivi ambavyo kama utakavyoona hivi punde nitakapokupitisha, yapo mabanda ya mahakama na mabanda mbalimbali ya wadau wetu wengine. Naomba nikueleze kuwa wahusika wote wamejipanga vizuri na wako tayari kutoa elimu na kupokea kero na changamoto mbalimbali walizonazo wananchi.
Elimu pia itatolewa katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kama vile mashuleni, magereza, maeneo yenye mkusanyiko mkubwa wa watu na katika vyombo vya habari kama televisheni na redio kama ambavyo tumekwisha anza kufanya. Sambamba na kutoa elimu, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam itatumia fursa hii kuelezea mafanikio yaliyopatikana katika kutekeleza mpango mkakati wa mahakama wa miaka mitano, yaani mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, na maboresho mbalimbali yaliyofanywa ndani ya mahakama.